Pia. Uko poa?
Nimekumiss yae.
Ah, ina nimekutext kitambo. Hmm?
Babe.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Ah, si nilikuwa nakuja tu hivi.
Ai, babe, nakumiss. Ai, na pia uko poa?
Ah, niko poa.
Mazuri. Hmm?
Aha, niambie ukoje?
Mi niko poa kabisa, ni sijui na familia.
Alafu nyumbani mkoaje?
Sisi tuko poa kabisa, sijui huko home pia mam. Hmm?
Ah, si tuko poa.
Mko poa?
Mm.
Hey, hey, nakumiss lakini.
Mm.
Hmm? Hey, kitambo sana.
Ah, babe, acha kuniangalia hivyo.
Hmm? Hmm? Mazuri. Mm, sio mazuri. Hmm?
Mm, si mimi kukumiss.
Unanimiss tu.
Mm.
Acha uongo eh. Mm?
Sana kudanganya kwa nini?
Na ile kakitu wako wajua nimekuletea.
Kitu gani?
Eh, si unajua. Unataka niongee hapa eh? Unataka niongee hapa?
Sasa ah,
Hmm? Basi tusongee hapa eh. Si unajua, hmm?
mm, mm, yeah.
Uko poa lakini. Eh. Sawa sawa lakini bibi. Ai, lakini Unakuona sasa ah, siwezi nikakuacha.
Mm, nilidhani hata umeniacha.
Sasa nimpate nani? Hmm?
Si hawa maybe wa wasichana wengine.
Uzuri wote huu nimpate nani? Aya, siwezi. Hiyo ni ngumu.
Mm.
Siwezi. Mimi niko sawa kabisa.
Mm.
Nakuona, nakuona tu. Naona ai,
Yeah.
umechi.
Tuona kio iliana no watu kama hii sababu. Sasa unajua mahali tunatoka. Na wewe ndiye
Kijana wa shule.
na alituambia amekuja.
Kijana wa kanisa. Sasa hii kanisa, hii ndio kanisa hii.
Na tukaria usiongee. Wewe ngoje tu wakatiane.
Napenda za
Ah, usijali. Ai, siwezi. Eh.
Mm.
Ehe.
Eh, unafanya nini?
Dizo. Kanisa ni huku. Na mtoto wa neiba na unajua tumekosana.
Ah. Ah, hata nilikuwa
Kwanza ni
Eh.
kuna kitu tunaongelea
maadui. Sisi ni
Nauliza hivi
mke wangu.
maadui. Hmm?
Wakwelo, huyu ni Dizo wangu. Kwanza kuharibu umekuja na kaptula yangu ya kulala ndio
Eh, huyu ni
Aya,
hii kaptula
unakatiana nayo.
mzee, si mimi
unaenda msema
Kaa
natumia hii
ulikuwa
hapa chura.
kama aya.
Uliniambia umeenda kanisa.
mseme mlikuwa mnafanya nini?
Hii ndio kanisa. I'm asking you, is this the church?
Asijafika huko, naelekea huko, naelekea huko.
Ah.
Muongee.
Nataka okay.
Ai.
Nimepata ukimwambia I love you.
Muongee.
Endelea niwapee marks.
Ah, siku namwambia I love you.
Ah.
Dizo ni tabia
Mwambie I
Haujasikia?
umekosa.
love you.
Unajua mzee, ai, unajua
Harakisha, mwambie wewe nikupotea. Na usipotee, nimekuambia hivi.
ai. Eh.
Ni certificate nitakusika wewe, nyumba yangu ione pa nogo. Nakuuliza hivi.
Eh.
Kwanza kijana wangu hawezi kuoa wewe.
Wacha sisi tunaenda kulima unone utoe hadi utabi na kwiro, tunaenda kulimia mahindi, unakuja kwa chana wa wenyewe.
Wewe na wewe ni msichana umekosa.
Ah, mam.
Nimekuambia hivi.
Bwana wewe mam, huwezi mtetea mam.
Ni msichana umekosa.
Eh?
Wachana na yeye. Nimekuambia hivi.
Ukienda kwa neighbor.
Eh.
Unanisikia?
Mimi nakusikia.
Nikifika kwa nyumba yangu nipate ukiwa umenil down.
Ah, mzee, aya, ai,
Au fanye haraka.
Ati kijana wa shule.
Kwenda, kwenda kabisa.
ai.
So, kwenda.
Ai, ai.
Kwenda kwiro.
Anakaa tu kama baba yake huyu kijana.
Nikupate kwa nyumba.
Hello babe. Ah, niko poa sana. Uko wapi saa hii? Ah, unaweza ingia? Ah, babe. Niaje?
Poa sana.
Eh. Mtoto bikidabu. Waita. Waita. Hebu lete hiyo nini, lete soda.
Na siku hizi nani usikii muziki ya muziki watu wanakula muziki huku.
Sasa nilikuwa nataka sijui kama baba yako atakubali hii familia tumepitana hivi.
Ati Lenana. Lenana siku hizi ndio imejengwa namna hii.
Watakubali tuende? Nitakupeleka basi. Sawa, nataka tuende tuende mpaka Mtwapa, tuende Mijikenda, mpaka huko World Cup.
Na si huyu ni kijana yangu. Is this not my son? Ngoja kwanza nitoe hii kitu najua.
Eh? Eh, mtoto.
Is this not my son? Tuseme hapa, ngoja kwanza.
Ah, karibu dadi.
Mimi si mgeni yako.
So unanijua I'm the obvious father of yours, a very educated and highly inflammable man. So unajua ni mimi huyo mmoja.
Najua wewe ni man mega.
Uliniambia unaenda wapi?
Nilikuwa nimekuambia naenda kanisani.
Yaani dunia imeharibika. Kanisa. Sasa hapa mimi naye nimekuja kanisa. Tuseme leo ilikuwa ni siku ya ushirika.
Hapana dadi.
Yes. Hii ndo kanisa. Wapi mchungaji hapa basi nimuone?
Mchungaji hayuko.
Kijana, yani hii kanisa ndio ulikuwa umeleta huyo mrembo ama?
Mlembo dadi, unajua tulianzana na yeye kitambo na ninataka nikuletee mchumba.
Msichana ya Mzee Ndegenye.
Ndio.
You are telling me that sort and ugly who looks like a hippopotamus. That lady ndio uko naongelelea.
Hapana dadi, mimi si hippopotamus.
Si ndo maana ulikataa shule, si ndio?
Hapana.
Kijana, ulianza mapenzi siku gani? He? Yani
Huyu msichana dadi
kwani kwa boma yangu hakuna mtoto mwenye atanifuata?
tumekaa na yeye muda mrefu sana. Sasa niliona wacha nikuletee mchumba kwa sababu mama yetu alienda. Ndio maana nikaona wacha nilete mchumba ambaye atakuwa anatusaidia. Unajua sister yangu anasumbuka sana.
Mungu wangu. Sasa wewe ndio umeanza kubeba majukumu. Umevaa kiatu changu, si ndio?
Hapana dadi.
Na nilikupata wakati ile mkisengenyana, wakati wewe ulikuwa na mama yako kwa jikoni.
Sorry dadi, naomba unisamehe dadi.
Sasa kumbe mnafanyanga chama chenu, alafu ndo mnaanza kusumbua watu, ndo nikakuja nikafukuza mama yako.
Hapana dadi, sorry. Hapana dadi. Sorry, sorry. Kama nimekosea.
Nataka nikitema mate chini, ikikauka nisikie uko nyumbani. Unasikia kijana?
Ndio dadi.
Leo kwanza ndio utajua kwa nini kuku anatolewa manyoya. Watoto ya siku hizi, hata wacha nichukue hii nini yake. Watoto wa siku hizi si wazuri.
Sawa sawa.
Kila saa ni kelele na wewe ndio umekuwa senge wa hii
Ah,
Labda ile hapo.
area.
keti chini hapa.
Wapi?
Hapa katikati na wewe.
Sawa mzee, sawa mzee.
Keti hapo.
Haraka.
Sawa. Tatiana.
Ana shida sana.
Tatiana.
Hapo si ni wewe ulienda hivyo kufanya hiyo kazi.
Kuja huku. Na wewe hizi kalia hii. Kalia hii. Keti pale.
Afadhali amekuja dadangu.
Kuwa masenge. Hebu nyamaza.
Ha. Sasa nauliza hivi. Unaona na wewe umekula ni tu vitu unanikujia huku.
Au ameniambia nisimame mzee.
Nimekasirika sana. Nauliza hivi. Acha.
Kwani kuna nini mzee?
Nauliza hivi. Hiyo familia yako unajua tumekosana.
Sawa.
Ndio? Kini cha kukuita hapa huyu nimempata na mtoto wa jirani Jatesi.
Ati?
Anaitwa nani huyo msichana?
Ah.
Nauliza anaitwa nani?
Anaitwa Pegi.
Pegi.
Eh.
Unasikia ni tu kama ubwa Pegi. Nauliza.
Eh.
Daddy, uko sure?
Si rafiki yangu ai.
Nimempata Pegi na unajua.
Walikuwa kwa kona huko.
Si walikuwa huko kwa kona. Si ni mimi hata mimi nilikuwa hapo.
Lakini Dizo hawezi
Si rafiki yangu,
Na sasa
hivyo.
si rafiki yangu.
anamwambia sijui anampenda.
Dizo, ulifanya hivyo?
Ah, mimi sijaongea hivyo.
Unampenda msichana ya neighbor?
Sasa nyamazeni, ni mimi nimeitana.
Sijaongea hivyo.
Sema mzee, sema mzee.
Nyamazeni.
Nimefunza wewe hivyo.
Nimekuambia hivi.
Sio hivyo mami.
Wewe na wewe junior umefunza hawa watoto hivi.
Nimewafunza nini?
Nimekuambia hivi. Hiyo familia unajua huwa hatusikizani. Umesikia? Nikiwahi sikia umepatwa na huyo mtoto wenyewe tena wewe.
Aya, nimesikia.
Yeah?
Daddy, achana na yeye,
Ai, usiniue, usiniue,
Nauliza.
usimchape.
usiniue, usiniue.
Nasema nikiwahi sikia umepatwa na mtoto huyo tena wewe.
Ah.
Ama nyinyi watoto kweli nakupenda sana huwa unaniheshimu.
Juu si hata unajua
Daddy, kwa nini
Unaenda tulikuwa
mzee naendaga
unaoneanga yule
kulima na wewe boma.
Si kuonewa ni kukaa na nyamaza.
na mimi?
Hata labda hata yeye anaenda kwa neighbor huko.
Sio unanionea. Waambie, waambie, waambie. Ai.
Nimekupea last warning.
Hata wewe unisikia unaenda huko.
Ah.
Nimepeana last.
Uone.
Last.
Uone.
Shika magoti.
Daddy,
Hata ni mtu wa kanisa.
Shika chini.
usimchape.
Hapana.
Daddy,
Huyu ni mtu wa kanisa.
Usinichape.
usimchape.
Unisamee dadi, unisamee.
Ukienda kanisa, wewe.
Lala chini.
Hizo.
Unisamee naam.
Ukienda
Nyamazeni, ni mimi naongea.
Daddy, usimchape.
kanisa unafunzwa nini?
Wewe
Simwambie mami.
Nyamaza.
nyamaza.
Unafunzwa nini?
Nimenyamaza.
Adabu.
Unafaa utandikwe.
Lala chini.
Ai, unisamee.
Lala chini. Nimekuambia ulale chini.
Ai, hata unataka ai ai ai.
Andika
Lala chini.
Ai
yeye kabisa.
Ikiwahi kuona umesikia?
ai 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 ai
Hawasikiangi.
Penye
ai
Kazi ni
kujakauka
ai
kusumbua.
hapo.
ai nime ai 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 ai
Amka sasa. Panda. Panda.
Na mteteanga lakini
mzee wangu ai
Panda kabisa.
leo simtetei.
ai.
Na nyinyi wewe nenda ukafanye kazi yako haraka. Amka.
Na hii mlango naye inasumbuanga kufunga. Yes. Ah, kijana ulifika?
Nimefika dadi.
Okay.
Yeah.
Yes. As I told you, nimekasirika sana leo. Ngoja kwanza nitengeleze hapa. Hii ndio kiti niliwaambia niliachiwa na babu yenyu.
Ndio dadi.
Nimekasirika sana leo.
Kwa nini dadi unakasirika?
Yaani hebu nikuangalie vizuri. Unajua unanichekesha. Yaani hatujapatana mahali, si ndio?
Hatujapatana mahali.
Umepatana.
Si. Ama haunioni vizuri?
Dadi, nakuona.
Okay. Sasa nikuulize swali. Kwanza wapi dada yako?
Hapo nje.
Ite haraka haraka kuja hapa. Leo nimekasirika sana. Yaani najaribu kupanga mipango yangu haingii kwa sababu watoto wananifuruga vichwa.
Sasa dadi. Ndio huyo amekuja dadi.
Baby, shafika.
Oh, zile zenu. Kaa chini hapo. Kwanza umeshinda namna gani? Umekuwa wapi wewe?
Huko ndani nilikuwa nachukua ma selfie selfie hivi, si unajua.
Masefli?
Selfie Snapchat.
Yaani unaniambia unataka kufanya medical. Unajua hiyo course ndio hata nilikuwa nataka ufanye.
Si medical.
Maana umeanza kutaja majina masifilis nikajua yes.
Si medical. Ni kuchukua picture na Snapchat. Ndio Snapchat. Nitakufunza utaona tu.
Hiyo ndo sababu ulinipigia kelele nikununulia simu.
Yaani kupiga picha.
Sasa ile kesi imenileta hata nimeandika kwa diary.
Kesi tena.
Hata nimeandika kwa diary.
Ni kesi gani?
Leo huyu kijana amenifuruga kichwa mbaya sana. Yes, kwanza unajua nimeandika kwa diary. Leo huyu kijana ni kama anataka kufuata mama yenu.
Kwa nini?
Si mnakumbuka tu vile tulikuwa tunafurugana na mama yenu kwa sababu alikuwa ameanza kukua kiruka njia. Na hii ni mambo ya kwao kwa sababu babu yako naye alikufa bila mwanamke. Nyanya sasa wakusaa babu ya babu yako, yani nyanya ambaye ni bibi ya babu yako mwenye alikufa bila mwanaume. Huyo naye alikufa bila mwanaume. Unaona? Sasa na mama yenu naye si unaona ameanza kuwa kiruka njia, amefuata hiyo damu, atakufa bila mwanaume. Sasa hii kijana mimi na
Kwani dadi unamaanisha mama atakufa?
Ngoja nipewe story, ngoja tulia hapo.
we ngoja kwanza, ninaweza kukuchapa kofi, unasikia?
Sorry, sorry, sorry.
Ana misbehave. Alikuwa wapi huyu? Hata hajashinda huku by the way.
Okay, wait first. I am the man of the house, okay?
Yes.
So I talk first, you listen. Ama niwachangamkie saisi.
Hapana dadi.
Kwanza uliza ndugu yako amekuwa wapi?
Ulikuwa wapi wewe lockdown? Lockdown ilikuwa wapi?
Unajua sasa tu nilikuwa na ile msichana wa Mzee Ndegenye.
Unajua tulifanywa.
Yes, exactly. Did I warn you or mustn't we been warning each other and we don't hear it? Sasa kijana, lockdown.
Yes, dadi.
Unajua nilikuita lockdown kwa sababu ile wakati ulipatikana ilikuwa wakati ya lockdown. Unaona?
Ndio maana ukaniita lockdown.
Na ndio maana kumbe nilikosea sana. Akili yako ina lock lock. Sometimes unatembea akili na lock. Kama sasa unaanza kuruka kwa jirani uko chini kulock. Hiyo akili yako iko lock.
Hata ndio maana aliacha shule.
Ndio maana aliacha shule. Na mimi nilikuwa na mpango mzuri sana kijana juu yako.
Mimi hata kama niliacha shule dadi, mimi ni mwerevu sana.
Werefu yako ndio nakutuma kwa jirani.
Ndio maana nataka nilete mchumba.
Sisi tulienda kutafuta mabibi Rwanda. Si mama yako alirudi Rwanda kwao.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilikuwa very educated, nikasema siwezi oa mwanamke local wa huku. Nikafuga. Wewe umetoa hata kwanza ni pahali penye nikisimama asubuhi nisugue meno yangu nikitema toothpaste naanguka huko kwao.
Amiga.
Sasa huyo msichana dadi, mimi nampenda sana huyo msichana wa Ndegenye.
Ni mgani kwanza?
Kijana, ngoja kwanza nikwambie kitu moja.
Anaitwa aje?
Mimi plan yenye nilikuwa nimekupangia, nilikuwa nataka nikupeleke polytechnic, at least ujue kufanya kazi ya mikono, kwa sababu nimeona kazi ya akili imekushinda. Alafu ya pili, ngoja kwanza, mimi ndo naongea.
Huyo msichana
I am the head of this house.
Ngoja dadi kiasi.
I will correspond with your mind na nikusike nikufinye mpaka kapilari zako sitoe hizo vitu zote ziko ndani.
ndio dadi, nasikia dadi.
Unasikia? Yes, I'm talking.
Yes, stop.
Mimi nilikuwa nataka nikupeleke shule, lakini kwa sababu ya hiyo you have ruined your own future.
Yeah.
Sasa usije ukanilaumu kijana.
Hapana dadi.
Hata asielewe kwenda chakula.
Shule sikupeleki tena. Offer my dead body. Badala ya kukufukuza kwa hii boma, afadhali nikulise, nikulete sabuni uoge, hata mpaka na tissue paper ya kukupeleka huko kwa choo. Unasikia? Nitakununulia.
Alikuwa anaomba vitabu.
Lakini shule aendi. Vitabu wewe ndio unaongea ama mimi? Mimi ndo msasi yenu, unasikia?
Ni dadi.
Na hata kwanza wewe nimeona siku hizi umeanza kuwa kimbelembele sana.
Hapana dadi, usiingilie sister yangu. Hata kama mama yetu hayuko.
Macho inafunguka tu kama ile globe ya samani.
Dadi, na ni mimi last born, na ni mimi last born unanikeleleshanga.
Dadi, ile shamba yetu iko Uganda, nitaenda kujenga huko.
Ngoja kwanza kabla uniambie mambo ya samba kijana, mimi nimekuambia nataka nikupatie msomo na tena na tena. Kitu ya kwanza, hata kwanza sio hiyo peke yake yenye mnajua ya wisi. Mzee Ndegenye, sisi tumekuwa na crush na familia yao tangu tukue wadogo.
Ni ukweli.
Hata familia ya babu yangu, babu na Sungule Mtonya, huyo mzee walikuwa maadui pia na babu ya Ndegenye.
Kwa sababu ya mambo ya ng'ombe. Kwa kina huyu Mzee Ndegenye ni wesi sana, walikuwa wanakuja kuibia babu yangu ng'ombe. Mnaona? Na uadui kaanzia huko.
Unamaanisha papu ya papu yake.
Na uadui kaanzia huko. Mimi najaribu kukupatia story ujue ni kwa nini tunakosana na hiyo boma. Na mnapeleka miguu huko. Mnajua mkinipandisia pressure nikufe, mtahangaika sana hapa.
Huyo msichana ni mrembo, ni mrembo.
Ni yule mweupe.
We, ngoja kwanza, ni mimi naongea. Mnasikia?
Ndio dadi.
Yes. I will twist your eyes.
We. Haya. Kwani kulikucha? Na naye watatia na anakaaga aje? Aliamka akania anila. Naye watatia na aliamka. Sasa ona hapo kwa kitanda alienda kupika chai. Hii kweli ule. Na nisumbua na nila. Ya. Wacha niamke nipewe chai niende nikafulize. Ay. Hii, kwani kumekucha? Watatiana. Unajua hiyo usingizi imekuwa mrefu sana.
Na kwani hii kifuniko ifunguki? Eh? Na unapenda kashai, kashai, unapenda.
Ni kazuri, ni kega ni ũndũ wa rĩrĩ.
Unapenda sana chai.
Sasa toka mimi niende niingie hapa.
Jakira nyũmba mwathani njakage kamomoka.
Hawa mama na
Jakira nyũmba mwathani njakage kamomoka. Jakira nyũmba mwathani njakage kamomoka. Nini kĩndĩraigua na nini mbaya msichana? Eh? Lebo. Ni nini?
Ma, ni breakfast
Eh? Msinimalize leo breakfast kitu gani?
yenye nilichukua
Msinimalize leo breakfast kitu gani?
yenye nilichukua yenye nilikula.
Gani hiyo? Nakuuliza kondoo, unatapika kwa nini? Nakuuliza Tatiana, mama hapo. Kwa nini unatapika?
Ma,
Yes, niki kĩũru? Hebu niambie saa hii. Woi nĩ ũkũnjũraga mũirĩtu ũyũ. Ndũnjĩre nĩkĩ kĩũru? Ni nini mbaya na wewe?
Ma,
Eh? Nasema uniambie, nimekuhesabia moja. Ikifika tano nitakutandika saa hii. Unajua kiboko? Unajua kiboko ya huyu mama? Nataka uniambie ni nini mbaya na wewe? Nilikuwa kasichana, usisahau hivyo. Ni nini?
ni chapo.
Ni nini? Chapo. Ni mara ya kwanza kukula chapo. Nataka uniambie ukweli. Ni nini mbaya? Ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Mimba, mama, mimba, mama, mimba.
Nitakuua leo. Nitakuua. Ni nini? Mimba. Ui, Ngai, ndo mimba ya nani? Mimba ni ya nani? Oi, Tatiana leo. Umeniua.
Mama,
Mimba ni ya nani? Sema haraka, mimba ni ya nani? Baba yako akisikia tumekufa leo. Sijui nani atakaa kwa hii nyumba. Nini? Atendo. Ah, ate? Roko ni nini? Roko ni nini?
Nini bana?
Roko ni nini? Hiyo roko ni nini?
Naumia.
Umetoka wapi? Naendelea kutapika hapo. Uko na nini?
Mama, breakfast yenye nilikula kula chapo.
Mimba. Hii neighbor, neighbor. Kwani hujai kula hii inapika kwa roko ni nini?
Mama, acha kunichapa, naumia.
Hiyo roko ni nini? Unataka kusa naendelea kutapika hapo. Roko.
Mama,
Unatapika kwa nini? Nakuuliza Tatiana, mama hapo. Kwa nini unatapika?
mama, nili
Yes, niki kĩũru? Hebu niambie saa hii. Woi nĩ ũkũnjũraga mũirĩtu ũyũ.
Kijana, nakuuliza swali.
Nyamaza.
Niliwakataza kuenda kwa hiyo boma ama sikuwakataza?
Ulitukataza tusiende huko.
You are making my mind to be a flabbergastic in fire and flammable. You are making my mind to be a flabbergastic in a fire catching. You know I'm very flammable.
Ah, dadi usijam.
Unasikia?
Ndio.
Mimi niliwakataza msiai kanyaga kwa hiyo boma.
Ndio dadi.
Na msinuse mapua zenu huko.
Ndio dadi.
Si mnakumbuka tulikosana na Musa Ndegenye?
Kabisa.
Ilikuwa kwa sababu ya nini? Musa Ndegenye alianza wizi wa kuku. Ile kakuku kangu kafupi Kenya nilikaleta kutoka Lodwar.
Kale kenye kalikuwa na manyoa.
Yeah, na manyoya mrefu mrefu.
Kale kenye napenda.
Enye ilikuwa inatembea kama wewe. Hiyo kuku
Hapana dadi na wewe.
hapana, si ni ukweli ilikuwa inatembea kama wewe, ndio maana niliita kafupi.
Hata inamfanana.
Hiyo kuku ni Mzee Ndegenye ndiye aliiba.
Lakini alichongoa.
Inasemekana kwamba ni umbwa sijui ya nani ya matasi ndio ilikuja kakula hiyo nini, lakini ni Ndegenye ndiye alikula, yeye ndiye aligeuka umbwa.
Kwani huyu mzee Kipara anakuanga namna gani na yeye?
Huyu mzee hii kipara yake ilikuja kwa sababu moja, alipatikana naye tena akiiba mahali, akaoshwa na maji moto kwa kichwa.
Ni mwizi.
Huyo mzee si mzuri.
Hey.
Na huyu ameanza kusimama simama na msichana yake. Kijana, wacha nikwambie kitu moja.
Dadi, nimesikia.
Ngoja nikupate siku ingine mumesimama ati mnagusana gusana vifua na huyo msichana.
Sasa dadi, mi nataka nikuletee mchumba
What are you telling me?
akuje kusaidia sister yangu, ama niaje sister?
Eh, by the way, kwa kuosha vyombo. Imagine sipendi vyombo, unaona kucha zinaharibika.
You are talking parabolistic. What are you talking now?
Vyombo atuoshe.
Ninasema
Mtoto mdogo wa juzi nimekuwa nikikupangusa mkojo juzi, alafu saizi yuko unaniambia tulete mchumba.
sasa dadi, kama mama ameenda tutafanya namna gani?
Nyinyi ndo mnafaa kufanya kazi kwa hii boma.
Sister yangu amefanya kazi mpaka amechoka.
Nimechoka imagine. Ama tuende uoneka.
Huyu bado umechoka utoke kwa hii boma uende, si ndio?
Hapana.
Ah ah.
Mimi ninawanunulia mpaka ninawapatia maji ya kukunywa, hata ya kuoga, na bado mnanisumbua hapa ati nilete mchumba, nilete mchumba. Mchumba unajua kazi ya uchumba ni nini?
Lakini ashafikisha miaka ya kuoa dad.
Unaona uchumba ndio ilifanya nikakonda namna hii.
Hapana dadi.
Na mimi nimeenda mpaka mbali. Sasa nataka fanyeni hivi. Mpotee sahizi, nataka muende mfanye kazi yenye niliwapatia. Kwanza wewe, nisikie kuku zangu zinalia huko njaa hata kidogo.
Hiyo dadi, unajua utanisaidia?
Mtajua.
Nioshe vyombo na nikusaidie.
Poteni na msikie, mnasikia?
Ha?
Ndio dadi.
Hiyo boma achana nayo. Nikifungua macho mko mmeenda. Mnapatia watu hata diarrhea. Sometimes nahisi kuendesha sana kwa sababu yenu. Hii tabia mnafanya siku hizi, acha kwanza niende omena.
Sio nani?
Kwani kuna kondoo yangu inazaa hapa juu nasikia tu.
Kondoo ndio hii.
Acha hata nikuje nikae hapa kabisa.
Kaa hapa sasa.
Kwani nakanyaga matapiko.
Ndio hii kondoo, ndio hii kondoo yako.
Sasa mimi nataka kwenda direct to the point. Nilikuwa nimeketi hapa nikipuliza. Who inserted the circumference in my girlfriend's room?
Ongea, ongea haraka. Kaa hapo.
Nauliza hivi.
Ongea haraka.
Ramadhani, who inserted the circumference in my girlfriend's room? Nimesikia nikiwa hapa uko na mimba ya lockdown.
Sema haraka. Ndwarie, ndwarie.
Si ndio? Si uko na mimba?
Ongea.
Ni mama amenifanya
Ai, Ngai wa
Uko na mimba?
hivyo.
mũmũga, Ngai wa mũmũga.
Nakwambia hivi.
Ndĩ wa nyina nao.
Umesikia?
Ongea haraka.
Umesikia hivi? Na mimba ni ya lockdown na tumekosana. Huku nisikupate, huku ndigagukore.
Dadi, sasa nifanye
Mwenye aliinsert circumference huko nisikupate.
Unaongea nini? Unaongea, unaongea nini? Mimi nakuua leo. Nakuua leo. Huyo wako utaniona nini? Unataka kuniua?
Ila kuja.
Unasikia anakuficha tu.
Eh.
Huyu anajua maneno ya baba yake.
Ai, wanajua huyu si
Eh. Unajua
Mzee leo ameniambia
unamwona
maneno ya baba yako wewe.
nikuje.
mindevu anakaa kama huyo mzee na ndio
Mzee ameniambia nikuje.
Oh, mumefika.
huyo. Sisi tumefika kitambo mzee, umetuita na ufiki
Mimi nilikuwa kuzalisha ng'ombe.
ng'ombe.
Unajua saa ng'ombe ya ile wa Timothy nilikuwa naizalisha.
Wewe tutakuangalia vizuri mzee.
Yes. I was disowning the children.
Anafaa umchungulie.
Hakuna hiyo. Si unaona hawa huyu alikuwa na huyu eh.
Yes. Sasa sababu ya hebu niitie dada yako.
Dada yako Tatiana, ngoja nikuitie.
Niitie Tatiana. Niitie. Haraka.
Sawa mzee.
Pia huyu anaitwa.
Ukoaje? Bado kijana nikuulize.
Kwa nataka kuuza shamba. Eh.
Koti yangu umevaa kaptura yako.
Ai.
Kwani unataka kunilili hadi kuona wewe?
Si kuna baridi, nguo zangu niliacha huko Mombasa mzee. Silikwambia?
Sababu wewe ni mtoto wangu, vaa tu.
Ai. Hakuna shida mzee wangu, hakuna shida.
Ha, nataka wewe kuja ukae hapa.
Na wewe kidogo.
Keti hapa, sula.
Sawa.
Kaa hapa.
Eh. Eh.
Sema hapa mzee, mzee smile.
Sasa kwanza nataka kuwafunza salamu, sawa?
Sukae.
Nikisema shikamoo, na wewe sikiza, nikisema shikamoo unasema mo.
Ukwiru. Mm.
Sawa?
Oh.
Hizo ni salamu.
Kwani we ni ng'ombe ama venye umezalisha huko?
Ni salamu nataka kuwa. Unajua nyinyi watoto wangu na huyu ni bibi yangu.
Ah, dadi nini mbaya? Nini?
Ha, shikamoo.
Ama.
Wajinga nyinyi.
Mimi siwezi sema.
Eh?
Unaona venye ni wajinga?
Si umesema tuseme hivyo.
Ah!
Sasa unataka vijana wakuwe ng'ombe?
Seme ba.
Me.
Tunashinda naye.
Unataka wakuwe ng'ombe?
Si ni haya ng'ombe, hii kwanza ni ng'ombe.
Ng'ombe gani?
Hapana, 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 itikia hiyo.
Ha. Tuobeshe.
Ai.
Tuobeshe.
Hebu obesha wewe.
Si wewe na Kwiru, si unaona paka ndevu ni
Ah, obesha.
Huyu wewe huyu.
kama zako. Si ndevu ni kama zako.
Obesha. Hapana. Obesha maombi ya nini?
Ah, mi siwezi.
Si ni huyo anaendaga kanisa, mimi siendaga.
Omba mzee.
Obesha hapa.
Naendaga na
Acha mzee afungue hii, afungue hii.
Obesha. Unaona hiyo maombi yako ya coast?
Omba.
Omba.
Hapo.
Hiyo alhamdulillah.
Ah, huko.
Na mumenitia nini?
Wacha kwanza tuombe. Funga macho.
Ah, bismillah.
Wewe naye sikiza baba yako.
Bismillah. Hiyo ndio kuomba hiyo.
Bismillah.
Bismillah. Tuseme nini na sisi?
Bismillah.
Ah, si unasema bismillah.
Hiyo ni nini hiyo?
Si imeanza, si tunafungua kikao.
Bismillah. Oh, bismillah.
Bismillah. Tunaanza na bismillah. Tunaanza na jina la tunaanza na jina la Mwenyezi Mungu.
Inaitwa almadullah. Sasa mimi
Si nilikwambia ukuje Mombasa mzee ukakataa.
nitakuja utanileta. Hata sababu ya kuwaita Mnajua dada yenu wako wawili.
Sawa sawa sawa. Eh. Sina, hivyo.
Si mnajua hivyo? Our children is three.
Umeniambia hiyo.
Ah, two.
Two, two in one.
Reina and Lauda. Two in one.
Kwani hiyo ni nguo?
Si ndio? Na mnajua mwenye alifanya hiki kitendo, the owner of this circumference ni yule kijana anaitwa Lockdown.
Ah. Ah. Nani? Lockdown.
Mbaya.
Ah, yeah.
Si ni Lockdown
Ni
Lockdown.
Si mnakumbuka hii nikiwaita hivyo? Si mnakumbuka?
Nimekumbuka,
Sasa
Daddy,
nimekumbuka.
ningetaka nyamaza.
unaongelea nani?
Sasa
Sasa ningetaka hivi.
Hebu nyamaza kwanza.
utamuumiza dadi.
Sawa.
Wacha umizwe.
Ai.
Juu hakusikia kulea nini.
Nataka hivi. Nyamaza pia bebe. Nataka hivi. Juu hiyo familia hatusikizani. Na mnajua sina wacha hata niwaambie kitu. Kitu hata sijawahi waambia. Unaona hiyo siku nilikuja kama nimeshiba, ukaniuliza kama sitakula nikasema sikuli. Kuna kuku ya wacha nicheke kwa sababu kuna kuku ya Jates.
Wewe mzee wewe.
Wacha niwachekeshe kidogo.
Ai.
Kuna kuku ya Jates niliivurutia, ilikuja nikaona kamguu nikaivuruta kwa fence.
Na hujaacha. Sasa ndio maana Akwiru amekuchukua wewe pa kila kitu.
Nikakula.
Nini
Wewe kimya, wewe
Kwa hivyo
amefanya hivi?
kimya, wewe kimya.
mimi
Sikiza mzee
Ah.
nimekula kweli.
vyenye anasema.
Like son like father.
Daddy,
Lakini sikizeni mzee vyenye anasema.
Nyamazeni sasa. Nyamazeni, nyamazeni.
Like son like father.
Yes, now what I want us to go straight to the point. Sawa? Huku unasikia nilifaidika kwa jirani kwa sababu mtoto wa huyu amepata mimba. Ndugu hii ninakuja hapo nakuja kujifanya hapa chura.
Ai.
Mtoto huyu amepata mimba na amepewa na mtoto ya Jates Lockdown.
Ah.
Na mnafahamu vizuri huwa hatuelewani na hiyo familia.
Nafahamu. Hapo unakaribia kupata mjukuu.
Ningetaka tuanzie hapa, uniambie venye tutafanya. Juu nataka unajua sisi ni tunatoka kwa hii dunia na sisi tunatumezeeka. Siwezi taka kuwashia shida nyi.
Na hapo hapo mzee nimeelewa hapo.
Ingenda kumutigira thina. What is the solution?
Sasa hapo yenye tunaweza fanya mzee wangu hapo, unajua hii familia na hawa wengine majirani zetu sana na tumekaa nao kitambo. Sasa kitu yenye tunaweza tukafanya mzee wangu hapo, tungewaita tukaongelea hii kitu.
Kukogelea ni kufanya nini?
Sasa kuongelea hii issue.
Kuogelea.
Lakini sasa kuna mkubwa wangu hapa tunaweza sikiza mawazo yake pia kama atasema nini, lakini mimi nilikuwa naongelea hii issue iishe hivi hivi.
Sasa tuta discuss.
Iishe
Wewe kweli unaona aje?
Sawa mzee, wacha nini niseme? Huyu vyenye safari zaita mzee wa Gitura, mzee wa Gitura.
Mzee wa kijiji akuje asuluhishe.
One mzee wa Gitura, one wa kijiji. Akuja asuluhishe hiyo, afafanue.
Mimi alikuwa anasema Githurai na huyu simuelewi huyu mzee wa Githurai.
Wewe uko na tabia mbaya na madha.
Si ndivyo nasema akuja afafanukie.
Watatiana. What is the problem? Tutafanya nini?
Sasa mtafanya hivi. Sasa huyu msichana ni wetu, lakini ni kichwa ngumu.
Sikatai.
Sasa hawa watu ndio wataitwa. Sijui hiyo msee, unaita msee ya nini?
Jates.
Hiyo msee hiyo.
Nyumba kumi.
Hiyo msee akikuja atasema hiyo maneno yote. Juu huyu msichana amekuwa kichwa ngumu ati
Mahali umeshikilia leo, mahali leo umeongea.
Sio kushikilia.
Leo umeongea mahali
Wewe na wewe kazi yako ni baba yako hana
Na
waje
kushikilia.
mimi naongezea, mimi naongezea.
Nishikilie nini?
Na hapo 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 tukikutana kusikose pasta hapo.
Kuwe na pasta.
Aombee hii familia.
Ndiye aombe mpaka hawa na ile familia ingine.
Aziombee familia zetu.
Sasa niulize.
Aombe ndio sasa huyu akienda
Ukisema hivyo
Aziombee familia zetu.
huko asiende.
wewe ukisema
Nyamaza hii kijana.
Unajua bibi ya huko iliendaga. Sasa huyu naye akiolewa huko si hata yeye ataenda tu. Sasa inafaa kuwa pasta akuje aombe.
Nauliza hivi, mimi ndiye nitajipeleka kwa hiyo familia.
Sio wewe.
Unajua hiyo mwanaume siku ingine alininyoka, si ndio ulinizuia ningempiga sana.
Unachagua sisi unachagua sasa
Oi, anyoge nani?
Si ni mimi wewe uko hapo.
hapo usijali. Hapo unachagua sisi katika sisi vijana wako, unachagua mmoja unaenda na yeye kule.
Ningemuonesha.
Twende na Kweru.
Utaangalia sasa kama utaenda
Sawa mzee.
Sasa huyu ndio mkubwa, muende na yeye.
na Kweru ama nani.
Mkienda na yeye mjue venye mtafanya.
Muenda na yeye.
Kwanza twende kwa hiyo familia. Si ndio?
Msikie venye watawaambia wale.
Basi muende.
Ama twende kwa nyumba kumi, tunafaa kuanzia wapi?
Mwanze kwa familia.
Muende kwa familia, ndio venye mtaongea, akikataa hiyo maneno ama aongee mbaya, enda huko kwa huyo anaitwa aje?
Inaanza kwa familia. Mfike. Mzee nyumba
Mzee
Mzee wa kijiji.
kumi.
hiyo.
Nyumba kumi.
Na kazi ya kuzida ukivunulia kila mtu biscuit, mtu ukipatana umevunulia karatasi ya biscuit utakoma, unasikia?
Hatuwezi tukamfukuza dad.
Eh?
Hatuwezi tukamfukuza dad.
Na sasa anajifanya innocent. Unajifanya innocent nini?
Ni tu kufungulia watu biscuit,
Nasema
Hebu muangalie.
ukipatana na chokora unafungulia biscuit.
hiyo imeisha dad.
Sura kama ya baba yake
Sasa
Tuangalie kama
tu.
unaona tu.
tuangalie mtaenda saa ngapi?
Ya.
Mtaenda saa ngapi kwa familia?
Twende saa hizi.
Sai sai.
Yako kwa nyumba leo anakuaga off.
Sahi.
Saa hii.
Sawa sawa, si muende.
Twende kwetu.
Na ukienda huko usitoroke kama bibi ya
Mzee twende.
Muende.
huko.
Baba.
Muende. Muende.
Usiwe unapiga hivyo hivyo tu.
Muende.
Sasa hata unampigia nini?
Ni hivyo.
Sasa kwa Jates ni huku. Na nasikia aliua nini maba akiwa peke yake. Si wewe ndio unakuwa unajua mimi, si ndio?
Mzee, mimi niingie na ni wewe mzee. Si uko na ile ile yako.
Si ni wewe unafaa kuingia.
Si niliona ile ya jeshi huko.
Hapana, enda ugogagoge. Akikugoga niko hapa, enda ugogagoge.
Hapana mzee, kwanza wacha niingie.
Awacha woga ndugu. Goga goga na kuangalilia.
Yes. We, kwanza umefaje kijana?
Ni mzee nimelete.
Wacha mambo mingi.
Ni mzee nimelete.
Umesikia?
Who has sent you to this?
Sikia,
Jikaribisha.
Nimeingia.
unaogopa nini?
Si hata ndio hapa, si ulinifundisha.
Si niko na certificate ya jeshi.
Ndio ulinifundisha mzee.
Wewe hapa.
Kwanza wacha hata nikuonyeshe ndio.
Usifanyie dizi kwa mzee.
Mzee, what is wrong with you mzee? Yaani hapa ni kwangu unakuja namna gani kwa
Wacha kwanza, wacha.
Acha. Mzee, tunaongea
Nasema hivi.
hebu nipatie kiboko hiyo mzee.
nini mzee?
Keti chini nikwambie.
Yeah?
Hapana, sitakatia mzee.
Leta. Keti chini hapo ni kwako, lakini nasema keti chini.
What is wrong with you mzee? Yaani unakuja
Keti chini hapa.
Mzee.
kunigongea kwangu.
Keti chini chula. Keti.
Yaani unakuja kunigongea kwangu.
Si uketi chini.
Mzee unakuja kunigongea kwangu.
Ninanyoka ukiwa hapa.
We.
Keti chini. Mzee tusikizane.
We nitakuinua mzee.
Najua tumeka.
Ngoja.
Na wewe kwanza vile unafanana chokora namna hii wewe ndio unakaa
Keti. Keti.
Mimi ni chokora unani
baba yako.
Keti. Keti, wacha akuite chokola.
sawa mzee. Acha ni.
Nauliza hivi.
Yeah, you don't know me.
Yeah, msichana yangu Tatiana aliniambia kijana yako inserted the circumference in my girlfriend's womb. Sasa nataka kukuuliza pia wewe juu hauangalii vijana wako. Mimba ya msichana yangu, wewe nyamaza.
Wewe mzee sikiza huyu mzee.
Mimba ya msichana yangu ni ya kijana yako.
So
Na wewe una kaa hapo, kaa hapo.
wait kwanza, we lockdown.
Kaa hapo.
Lockdown kuja hapa iko ajinga ameingia hapa.
Nauliza kijana, kijana. No, hivi.
Wewe.
Wewe unasema wewe kwanza wacheni.
Kwanza we kijana kwanza wewe unakuja hapa kwangu Unakuja hapa kwangu mlango wewe ngojeni kwanza.
Kwanza kijana yangu, wacha. Nauliza hivi.
Hapa kwangu iko order mzee.
Nauliza hivi.
Mzee nitakucharasa hii kipara yako imenywele.
Huyu
Unasikia?
Jaribu.
kijana kwanza, siniachilia.
Huyu huyu ndiye alifanya hii kitu.
You cannot contradict my family wewe.
Huyu ndiye alifanya hiyo kitu.
Mzee.
Mzee, si huyu, si
Mzee simama hapo kwanza.
Huyu
huyu, si ni huyu. Ni
We
nyamaza na wewe.
huyu ndiye
Nasema
ngojeni
alifanya hiyo kitu.
mnyamaze.
kwanza.
Huyu ndiye ali impregnate my girlfriend.
Akamuibia.
Yaani bibi yangu.
Akamhonia.
Una huyo mtoto unalea.
Ate bibi.
Sasa ni nani ataongea nani asikilize mwingine?
Huyo mtoto utalea.
Boy.
Keti hapa.
Hii kitu
Ni lazima ale.
Wacha kiherehere na wewe.
unasikia? We, I am talking na wakati ninaongea sitaki watu.
Keti chini pia wewe, ni kwako lakini keti, ongea.
We, mzee, unanishika namna hiyo?
Hapana.
Ya?
Wewe.
Keti chini, keti chini. Haya, ongea. Kijana ni wewe uliweka mimba. Sasa nimesikia njaa.
Unasikia hiyo maneno kijana?
Wacha nikuhebu niwaambie.
Mimba gani? Did you do what they are saying you did?
You impregnated my girlfriend's womb.
Did you do the...
Circumference.
Ni huyu.
No.
Ngoja ni kwanza.
Ni huyu.
Ngoja kwanza nizungumze wewe kijana.
Ni huyu.
Unasikia? Did you do the flammable work of inserting the oxygen into someone's stomach?
Yes, Dudu ya Kiswahili. Wewe ulifanya hivyo.
Kijana, ulifanya makosa?
Huyo mtoto unalea. Yes. Huyo mtoto unalea, sawa?
Ngoja kwanza nikuulize swali. Unasema wewe ndio ulipea mimba msichana ya Ndegenye.
Sasa
Si ashasema na unamuuliza mambo
Amesema.
Ngoja kwanza, ngoja.
gani?
Wacha kupiga huyu.
Si ashasema.
Daddy,
What is the locomotive engineering? Ni shida ni nini?
si nilikuambia
We msee.
Yes.
Na jinsi unakuja kwangu, angalia sana siku ingine, unasikia?
mi nataka nilete yule mchumba.
Mimi usifanye hasira yangu ikuje sahizi msee.
Na sikukunywa dawa.
Leta hii kitu kwanza.
Mzee kwanza huku kunywa dawa.
Nilete
Amuka muende, mtoke kwangu. Amuka mara moja msee.
Toki. Tunaenda na huyu kijana.
Tokeni kwangu.
Tukabebe.
Nikifungua macho kwanza ndio msee nimesema utoke kwangu, unasikia? Toka kwangu msee muende. Msee, nakwambia utoke kwangu muende.
Wewe. Wacha kupiga mzee.
Ya?
Hii ni mzee yangu.
Nauliza hivi.
Ya.
Nauliza hivi kijana. Nauliza hivi.
Wewe mzee.
Nimesema tokeni kwangu muende.
Mzee.
Tokeni kwangu muende.
Sikia wewe mzee.
Mlango ndio hiyo, fungua mlango muende.
Chai wewe.
Unasikia?
Wewe. Kwani kabila mzee wewe usipige mzee wewe.
Yes. Mzee nimesema enda. Unasikia?
Wachana mzee wewe.
Ngoja kwanza huyu mzee nataka nimweke.
Hapana mzee. Nataka kuwa mzee. Wewe mzee amka twende.
Utatoka uende. Haya, mlango nimefungua, muende.
Amka mzee.
Chomoka mara moja, mnasikia?
Amka mzee twende.
Amuka. Hapa kwangu na wasimu.
Tutoke ama tupigwe.
Si na wasimu hapa kwangu. Mnasikia? You see now these people. Wewe na sasa umeanza kuniletea masida hapa. Ya? Nilikukataza ama sikukukataza hayo maneno?
Ulinikataza daddy.
Unaona shida yenye umeleta kwa boma? Kama singeonyesha, ngoja kwanza.
Aka kamzee kanakaa namna gani?
Unaongea na karibu nyongwe. Kama singeonyesha ile ujuzi yangu yenye nilikuwa nafanya Iraq mwaka wa 1972. Mungekuwa nyinyi wote mmekufa.
Hapa lakini umeona vile nimekuja?
Unasikia? Kijana, kama kweli huyo msichana ako na mimba, ujue uko taabani sana.
Unaona ile wakati tulikuwa tumeenda kwa Jatesi. Mimi ni venye nimesomea jeshi. Huyo mtu ningeua. Huyo hata ndiye alikuwa ananisababisha nisiuane, si ndivyo?
Ni mimi.
Sasa unaona msichana yangu aliwekwa mimba. Huyo kijana amesema ni yeye, lakini Jates amesema yeye mtoto.
Na hii boma ni kama niliuza nguruwe zote, kwani kuna moja ilibaki huku. We, shida ni nini? We, Peggy, what is your problem?
Yeah.
I'm asking you.
Nauma tumbo
Tumbo inakuuma.
Dili.
Hii miaka yote nimekulea sijawahi ona tumbo ikikuuma design hii. Hii ya leo kwani imekuja ilinoa meno?
Ah ah.
Yeah, inakuuma kwa njia gani?
Unasikia mpaka kizunguzungu.
Kisungusungu. This one is a bad sign. Unajua hata wakati yenye mama yako alikuwa na mimba yako, alikuwa anasikianga kama vile uko nasikia saisi. Mara sijui kisungusungu. Sasa hiyo ni kunifunulia kitu gani hiyo?
Kuna tumbo.
Na kwanza hii kutapika hisi ya kisungusungu inatokanga maji. Hii ni mahindi, si ndio? Hapa sikuacha mahindi. Kula mahindi wapi? Kwanza hii mahindi ulikula wapi? Ya? Msichana, unajaribu kupima akili yangu. I told you, mnaingianga kwa nyumba yangu mnaona vile nimeangisa ma certificate zangu kwa ukuta. Ilikuwa bidii. Nilifanya bidii kwa maisha. Mnasikia? I was very behavioral person with a highly paragonistic behavior and that's why niko hapa. Unasikia?
Sasa ni Yesu nisaidie tu na dawa. Ai.
Mimi nakwambia msichana, kama ni dalili mbaya, kwanza wapi ndugu yako? We, huyu kijana ako wapi huyu? Kuja hapo wewe kijana. You, my firstborn. My firstborn, I'm calling you. Where's this boy? Come here. Kuja hapa baba. Unajua mimi najivunia sana kukuwa na firstborn kijana.
Ndio dadi.
Eh.
Kwani ni nini mbaya?
Kujeni msimame karibu na mimi, kwani siku hizi nimemea pembe mnaniogopa?
Hapana dadi,
Ama ni vile nimeanza kuachilia mandefu.
hapana.
Yes.
Kwani ni nini?
Ngoja nimekuita hapa, mimi ndo nimekuita, si wewe ndo umeniita, si ndio? Who has called who?
Yes.
Si mimi ndo nimekuita hapa?
Ndio.
Sasa unafaa kunisikiliza. This girl, she is your daughter. Oh, no, not your daughter. She is your sister.
Yeah.
Isn't she?
Yes. Cynthia.
Masendwi, umesikiliza hiyo?
Eh.
Nimekwambia huyu ni dada yako. Na dada yako nimempata hapa ati anatapika, anasema sijui, yani ananipima akili, ati sijui alikula mandasi.
Kwani ni nini mbaya na wewe?
Mimi nimekula mandasi miaka 82 na sijawahi kula mandasi ya kuniuma tumbo. Inaonekana hizi mandasi za siku hizi zinakuja na meno.
Alikula mandazi mbaya?
Huyu msichana anasema anaumwa na tumbo. Na zile vitu amenielezea, one, ametaja kisungusungu. And I remember when your mother was carrying her in her stomach. Sikiliza nikwambie, mama yake naye alikuwa analia shida kama hiyo. Inamaanisha there is something. You know, mimi nimekuita hapa ndo tufikirie watu wawili. Huenda iko shida.
Sitaikuwa.
We, hii ni kitu gani mbaya? Hebu tuambie ukweli, shida yako ni nini?
Ongea.
Is this not pregnancy signs? Si ndio? Hizi si ndio symptoms?
Huyu msichana ni mtukutu sana huyu.
Hizo si ndio symptoms?
Eh.
Dadi.
Ngoja, nataka uniambie ukweli. Saizi hakuna mama yenyu hapa. Ni mimi peke yangu na najaribu kuvaa vizuri. Nikienda huko nje nje kuwatafutia nyinyi, alafu mnataka kuniletea aibu. Hii ni mimba ama si mimba? We, hebu kwanza enda huku kwanza, nitakuita, naona mnanisumbua. Unasikia? We, hii ni mimba ama si mimba? Uko na mimba, umeleta mimba kwa hii boma. Yaani vile ulikuwa unaangalia manguruwe zangu sikisaa kila mwezi kila mwezi, umeona we naye sasa uniingize kwa hiyo category, uanze kukua nguruwe kwa hii boma, si ndio?
Kutaka.
Yaani hiyo ni mimba kwa naye msichana. Is it a pregnancy or not? You have to answer me. Ati nini? Over my dead body. You see now how parabolic is this behavior, is this family? This family, you are, yani nyinyi mnataka kuninyonga nikiwa mzima, si ndio? Swali ni hiyo mimba ni ya nani? Nieleza sahizi. Ngoja kwanza. Unajua nikichemsha akili yangu hapa nitakulaani, unasikia? Niambie haraka haraka hiyo mimba ni ya nani? Mtoto ya? Oh my goodness. Now this is another news. Ni mtoto ya Ndegenye. Ile mtoto mfupi namna hii anakaa kama warthog. Huyo ndo mtoto mwenye unasema sasa ndio amekutia mimba. Ule kijana anaongea Kiswahili Kiswahili hivi ni kama amechemuka mdomo. Yeah? Is that you say that yeye ndiye amekuimpregnant?
Oh my goodness. Hata afadhali ungeniambia ni kijana ya Sing'oe, afadhali Sing'oe ni headmaster ingawaje ni mlevi mlevi. At least kuna usomi kwa familia yake. Kwa Mzee Ndegenye, watu ambao nimehisi kuwaimbia kwamba huyo mzee ni mwizi namba 0. Ha? Huko ndo juzi ilikuwa ni kesi ya ndugu yako saisi, yani mnaunda nini usemeji kwa boma yangu, si ndio? Hakika nitakucharasa msichana, hiyo mimba uko nayo itakuwa mbili. Nitakutengeneza mbaya sana. Na kwanza nataka nikupeleke upimwe. You know, I'm very educated. Lazima nikupeleke hospitali upimwe. Once nikipewa ripoti kwamba you are positive pregnant, msichana, vile nitakukanyaga utajisahau. Unasikia? Hizi nywele umewekaweka hapa kama paka, hizo nywele nitasinyoa. Utafanana kichwa kama ya Mzee Ndegenye. Unasikia? Si boma ndio hii, ni kama tumefika.
Ndio hii boma.
Hebu bisa mlango, si wewe ndio kijana yangu.
Sasa tunafaa tujue niende.
Bisa mlango, hawa watu nataka nikutane nao.
Yes.
Yes.
Umeingia. Sasa
We odi we Mzee Ndegenye.
Ah.
Yaani mumekaa mnajiseti na familia yako na watoto yangu wanaumia, si ndio?
Unaingilia wapi? Hata huko
Unaingia hata
Yes.
hazijatekwa.
Hata wetu wanaumia.
hukuingia nini?
Nauliza mnaingilia wapi?
Naona mnakaa
Wapi hata huo? Mnaingilia wapi?
muse hapa unakaribishanga watu namna hiyo.
Mnaingilia wapi?
Ya?
Na mzee utawaja kufanya kazi.
Mimi nimekuja hapa kuzungumza, unasikia?
Haya, hampotei. Simwambie wapotee.
Muse, vitisho yako ni kidogo sana.
Usikie mzee.
Hebu toka usimwagikiwe na damu, toka.
Vitisho yako ni kidogo.
Utajua hiyo sisi tulifanya jeshi.
Toka usimwagikiwe na.
Mzee alinisomesha kwenda jeshi wapi?
Haya, simama hapa. Umekujia nini? Simama hapa.
Umelisa mwanamke ana
Umekujia nini? Simama hapo.
Eh.
Simama hapo.
This is my bodyguard.
Keti chini.
Wewe.
Wewe.
This is my bodyguard.
Ongea haka na uende chura.
Muse hawezi kuniharakisha kwa sababu ninasikitika sana ndani ya moyo wangu.
Kwani umekuja kuripoti? Unaongea kama ripota.
Muse, I am very flabbergastic and my heart is very in diagnostic way kwa sababu kijana wako amepachika msichana wangu mimba.
Kai. Nyamaza. Nani?
Your young boy, ule kijana anakaa mfupi kama nguruwe namna hii, ule ngoja kwanza.
Acha kuita nguruwe, umesikia?
Wewe
We
Kijana wewe simama pale.
wakakutia.
Kijana yangu si nguruwe, umesikia?
Muse,
Ukikosa kulisha kijana yako atoe utabi, usikuja kunitusia kijana yangu.
ngoja nieleze maneno yangu, ngoja nieleze maneno yangu nimalize mse.
Na hii ni nini? Na unyamaze wewe.
Juu hata mimi hapa nikichemuka ni nyinyi ndo mtaniachia hii nyumba.
Si nilikuja kwako last time ukaniambia kijana yangu nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nimeona watoto, ngoja, nimeona watoto hizi boma, we.
Na ukanichapa. Nikakuchapa. Nyamaza wewe kwanza tuongee.
Huyu kijana yako akwangi na adabu. Sasa msee,
Wewe unajua vizuri huwa hatusikizani, si ndio?
we ngoja kwanza, mimi ndo utanikumbusa ama niwe ndo ulianza kuniibia vitu zangu? Ama niseme mbele ya watoto wajue, si ndio?
Acha kuchoma. Sasa nini inakuleta?
Msee, your boy has done it
Sasa atoboe. Usitoboe.
Oh, yes. Alipita KCSE. She is very well done.
in my daughter's stomach.
Yes, alikuwa biology.
Yes. Sasa msee, wacha nikwambie kitu moja, wacha nisimame. Inaonekana haunielewi vizuri.
Aha.
Kijana yako amepachika mimba msichana yangu.
Aha.
Na ile kitu ambayo nimekuja kukuambia, kesho ninampeleka hospitali apimwe.
Aha. Congratulations.
Ngoja
Congratulations.
Yeah. Nice.
Yamepachika mimba.
Yeah.
msee, nitakupasua kichwa.
Congratulations.
Unasikia?
Wewe kama ni neurosurgeon pasua. Sasa hutaniharibu, pasua.
Sasa ngoja niwaeleze kwanza.
Yeah.
Bado maneno yangu ya machungu haijatoka, maana mnanifanya presa yangu ya akili inaanza kuinuka.
Rudisha chini dadi.
Na uoge meno. Aha.
Msee,
Aha.
niko naenda na huyo msichana kesho hospitali.
Aha.
Na nikipata kwamba it is true that your son is the owner, I will disown my daughter and I will make your son go in the grave.
Aha. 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 Sasa atatumia kizungu mingi sijui aseme ako
Unasikia?
Ndio, ndio.
na mimba.
Yes.
Tutasikia.
Eh.
Wacha nikuambie mzee.
Na mimi nimemaliza.
Kwanza unaona venye mko na mapua kubwa na huyu kijana wako.
Ama nikunyoroshe msee, mimi ninaweza kukugongea kwako.
Kwanza wacha nimalize. Toka kwenda.
Ninaweza kukupigia kwako msee, unasikia?
Tokeni haya. Hapo ukiwa hapa.
Ya, mimi ninaweza kukugongea kwako.
Tokeni. Auliza.
We kijana, twende, twende.
Toka. Haya,
Twende.
Ondokeni, endeni kwenu.
simutoke.
Ondokeni.
Maana hii familia tutaumiza watu hapo ndani. Ya?
Tabaki tu hapa. Akanaga ate maneno. Sasa mzee wa kijiji, tukitoka hapa ulikumbusha nikupee late bob ya kushonesha kiatu.
Eh.
Unajua siwezi taka tukue na aibu. Ama ni tu ya kuficha wewe ikikai wacha tu. Na ndio ni mzee wa kijiji. Sasa si unajua kenye nimefanya nikulete hapa ndio ya familia yangu.
Eh.
Na nataka tushikane na yule Jates ndio hao watoto waweze kuwale.
Mhm.
Hebu nipee suluhu.
Kuwaleta.
Sasa ile kitu ningekuambia kama mzee wa nyumba kumi, hii makosa imetokea, na makosa ikitokea iwezi ikajirudia tena. Ile kitu tutafanya ni kuita Kai, unatapika?
Hapana, ni vitabu. Sisi watu wenye tuko na vitabu tunakuwa na mambo.
Sasa tutaita mzee Omoro akuje mpaka hapa ili tuongee, tujue suluhu ya ule mtoto wake na mtoto wako.
Sasa hebu nipatie maji kwa hapa, ninakujuaga maji.
Oh. Ni uko na ugonjwa gani?
Unasikia sasa imeisha. Ni maji inaita ni friction. Friction ndio inafanyaga. Sasa hebu sasa tutamuita aje akuje huku.
Niko na namba yake alinipatia. Kaniambia nimpigie simu ndio akuje.
Mpigie. Mpigie. Sasa hako unaonaga.
Macho imezeeka lakini naangalia tu.
Naitwa Bwana Twiga. Mpigie akuje ndio at least tusikizane.
Wewe mzee Omoro, uko wapi?
Halo. Ah, si niko tu huku barabarani huku karibu
Kuja mpaka hapa kwa mzee Ndegenye.
kwa Msondegenye. Yaani nikuje kwa hiyo boma.
Kuja, kuja, kuko na maneno tunataka kuongea.
Haya, sawa sawa. Ah, mnipatie dakika 2 hapa naruka fence tu.
Na ukishindwa kukuja ukae chura tutashida. Oh, pole.
Odi hapa.
Kwani umeruka kwa fence?
Ah, hapa si ni karibu, hapa si ni mguu mbili tu nafunga kwa fence hapo na nafika.
Naona hata hana adabu. Unaruka kwa fence kwa nini? Sikati chini chura.
Ni wewe ndio umeniita ama ni mzee kijiji ndio ameniita?
Huyu mzee kisirani.
Simu mzee wa nyumba kumi.
Ah, sawa.
Na mzee kijiji.
Yeah.
Ni maisha inakupeleka kombo ama nini? Naona hata viatu inacheka.
We, nyamaza.
Yes.
Kuko na jambo ambalo limetuleta hapa. Na hilo jambo ambalo limetuleta hapa ni jambo la mzee Ndegenye na mzee Omoro.
Ndio.
Inasemekana ya kwamba
I'm called Mr. Jates Omolo.
Nyamaza.
wewe ninaongea na unaongea.
Ah. Pole mkubwa.
Kabla hatujaongea, si mnajua wazee wa nyumba kumi?
Ndio. Muse, najua Muse wa nyumba kumi. Yes.
Lazima apewe kitu kidogo ya kuongea.
Kitu kidogo ya kuongea. Acha nikutafutie microphone. Unataka tu kitu kidogo ya kuongea? Ha?
Ah, sasa tuseme ni kitu gani ambayo umeniitia mahali hapa?
Nafikiri unajua. Pekete.
Ni kitu gani unataka ya kuongea?
Pekete.
Corruption. Tukupee corruption ndio uongee.
Kaa mzee.
Mzee kijiji, excuse me, mzee kijiji.
Ah.
Because you have called me na nimekuwa busy kidogo, si mnieleze tu mambo ambayo mmeniitia alafu tutatue.
Ongea. Sasa imesemekana ya kwamba kijana yako
Yes. Kijana.
amepeana mimba kwa mzee Ndegenye.
Tumia lugha inafaa, amedugana. Kupeana unajua unaweza peana, kuduka.
Ngoja kwanza, ngoja mnaongea vibaya.
Sasa mimi nimewaita hapa kama mzee ili tuzungumze kama wazee wenzangu, tumalize hii maneno na familia ya mzee Ndegenye pamoja na mzee Omoro iendelee mbele.
Ndio. Lakini
Now what has happened, Mr. Jates?
this is wonderful.
Your kid inserted whoop in my girlfriend's boob. Yes, and my kid inserted. Kwa hivyo tuko na whoop sisi wote. Lazima tushikane ndio familia.
I mean,
Na uache kuongea kama mjinga.
Hii familia, ngoja.
Chura.
you are making me like I'm alienated.
Wewe usiniongee kama unasikia.
Kaa wewe, kaa chini. Tumekuja kwako. Mzee, kuwa mpole.
Ah, mnanikasirisha.
Kuwa mpole.
Huyo haangalii kesho ya watoto wetu.
So can I leave?
No, yunali hakuku hakuna majani.
No, no. Yes. Sasa ile kitu ninasema, inasemekana ya kwamba mzee Omoro amepea mtoto kijana yake amepeana mimba kwako. Na wewe kijana yako.
That is what that one is simple.
Si mimi kijana yangu.
Mzee kijiji, upande wa kijana yangu mumesema kwamba amepeana.
Dukana.
Kwa hivyo ule msichana arudishe mimba.
Hiyo haizi peana.
Si kama amepewa arudishe. Hii maneno mzee.
Na uache kuongea kama mkora chura wewe.
Mzee.
Mzee ni mkali.
Yaani mumenileta hapa.
Nitakucharaza.
Heshimu mzee wa nyumba kumi.
Sasa mzee wa nyumba kumi.
Sasa tutatulie shida.
Please, can you make me understand this because I'm not understanding.
Wewe
My head is whizzing, it's whizzing. This thing is complicating my medulla oblongata.
nitaita vijana wangu wakupeleke ndani. Tuende kuongelea huko ndani.
Badala ya kuongelelea ndani.
So what sababu umekuwa mkali sana.
Nimenyamaza sasa tuongee.
Hebu nyamaza kabisa. Sasa nimesema hivi, familia ya Mzee Ndegenye pamoja na Mzee Omolo mtakuwa familia moja ambayo ni familia itaendelea kudumu kwa hii kijiji yangu.
Yes. Yes.
Nisisikie maneno mkisema sema maneno huku na huku, kwa sababu nasikia familia ya Mzee Omolo imepeana mimba kwa Mzee Ndegenye, naye Mzee Ndegenye kijana yake amepeana mimba kwa Mzee Omolo. Kwa hivyo sasa hiyo familia nataka ikuwe pamoja, na ile kitu ambacho nitamaliza kama mzee wa kijiji, na hakuna mwenye atanipinga hapa.
Kwani tunaiba?
Na Kai.
Hozi kuiba.
Nasema hivi, nitaita pasta akuje hapa awaombee ili familia iendelee mbele.
I have my work to do. Musa.
Bila maombi
Wacha basi niwaombe. Fungeni macho.
we.
Si ni kuomba.
Okay. Bwana mkubwa, nimekusikiliza na mimi mnaweza kuniruhusu niondoke.
Eh. Eh.
Sasa umesema tupatane siku gani?
Tutapatana saa 6 hapa.
Saa 6.
Eh.
Na mbona msifanyie kwangu? Unajua huyu mzee mimi nikimwona na presa yangu ya akili inapanda. Juu hatuelewani, hatupelekani vizuri.
Hapana. Sasa ninataka mimi kama mzee wa nyumba kumi mkuje hapa.
Na bwana mkubwa, kuna kesi ilikuwa nilete kwako ya huyu mzee lakini hatutafanya kwa sasa.
Wewe fanya tukuje saa ngapi?
Nakumbuka hivi saa 6.
Toka saa 6 tukuje huku.
Okay, asante sana bwana mkubwa.
Saa 6.
Nashukuru.
Eh.
Nashukuru sana.
Haya, sawa sawa.
Sasa.
Thank you. Nasema ataenda school.
Ataenda. Unajua ni mtu mjinga sana. Sasa.
Kuwa nasi Baba, twaomba hayo machache na kuamini.
Amen.
Amina.
Yes, that's a very nice.
Tunaweza kuketi.
Niwia radhi, mtu akiwa na utabi lazima apumue. Kwa hivyo lazima tupumue.
Sasa kulingana na ile maneno ambayo yametuleta kwa hii boma, nafikiri tulikuwa tumeongea hapo nyuma. Sisi kama familia tumeonelea ya kwamba kati ya Mzee Ndegenye na Mzee Omolo mkae familia ambao inasikilizana, isiwe kama ile wakati ambao umepita kutoka nyuma, mlikuwa mnagombana kila wakati. Sasa watoto wamewaweka, mmekuwa watu wa familia moja. Mimi ningesema hivi kama mzee wa kijiji, hii familia iendelee mbele. Mzee Ndegenye, Mzee Omolo, familia yenu iwe ni familia ya manufaa katika kijiji hiki.
Ndio.
Mnasikia?
Nishasikia.
Bwana, I have a question.
Yes.
Umesema kwamba hizi familia sikoje siendelee mbele, si ndio?
Ndio.
Sasa sitaendeleaje mbele na kuna shida, na ndio maana ulisema tukuje tusuluhishe, lakini umekuja kututia moyo. Sasa at least ungetusaidia tusuluhishe maneno, maana naona watoto tumbo zinaendelea kuonekana. You know, it's very embarrassing. Yes, bwana mkubwa tusaidie hapo.
Ile kitu ambacho ningewaambia kama mzee wa kijiji,
Yes.
kijana ya Mzee Ndegenye anataka kuoa msichana yako.
Yes.
Hiyo sioni ikiwezekana.
Hiyo ni kuoa, kukua yani mke wake. I don't see if that will fit because this family is very primitive. You know, you see bwana mkubwa.
Kabla hatujaenda mbali, ningependa ya kwamba kama wasasi,
Kupenda ndio unapenda. Oh, tuendelee.
wewe mzee unakuanga na kiherehere sana, na nilikuambia nitakufunga.
Yes.
Usifuge babangu.
You have to do it with immediate effect.
Sijui hii familia inakaanga namna gani? Ni familia ya makelele kila
Lakini aache kusema.
Wacha tuendelee.
wakati. Sasa ile kitu ningesema mimi kama mzee wa nyumba kumi, ningeonelea ya kwamba nyinyi kama wazazi kwanza muongelee, ndio niingilie katikati sasa nikate chenye nimekuja.
Ah, upande wa wasasi.
Wacha nianzie, si ndio?
Yes, let me talk first.
Let me first talk.
You know,
Unasema ukate, si ndio?
I'm the invited here.
Kwanza nyumbani kwangu mmekuja, mheshimu nyumba yangu.
Mzee leo nitaanguka.
Okay, you can talk.
Wacha nianzie.
You can talk.
Umesema you can cut. Uko na kisu.
Mzee wa nyumba kumi amesema hivi, kama wazazi muelewane, na mzee Ndegenye wewe ndio utaanza, ndio mwenye nyumba.
Wacha nianzie. Shikamoo.
Mara.
Mnasema mo, hiyo ni salamu. Shikamoo.
Marahaba.
Mo, shikamoo.
Mse, wacha kutubeba kama watoto.
Naona hizi ni ngo.
Sina shida.
Sasa mimi ni kwanza nimekasirika.
This house.
Ya pili nimefurahia na ya tatu sijakasirika. Mmeelewa?
Yeah.
Ya kwanza nimekasirika kwa sababu kijana yako wako wapi mwenye alitia msichana yangu mimba?
I told you my family is very educative na kijana yangu juzi amepata visa ya kwenda kusoma America. You see?
Nasikia ni tu vita. Alipata vita akauawa. Aliuawa.
You see, this man is
Yeah.
Hajawawa, alisafiri.
unajua bwana mkubwa huyu mtu hajasoma. Yaani alipata visa ya kusoma.
Alisafiri. Alisafiri.
Alisafiri.
Ah, hakuna mtoto wako hata mmoja amefika hapo.
Haya, na yeye wewe huyu kijana yangu aka insert circumference in her girlfriend womb. Si mnanielewa?
What are you talking about?
Huyu unaona hata venye wamekaa. Huyu ndiye aliinsert circumference, si ndio?
Mse?
Naye huyu akainsertiwa circumference na your children, si ndio?
Mse. Okay.
Sasa nataka tusaidie wewe kama mzee wa nyumba kumi famili, na uache kunimalizia hewa uache.
Mzee yangu.
Umesikia utakata hapo. Umesikia? Sasa ninasema hivi kama mimi mzee na niko kwa hii boma. Kama ni kusikizana lazima tujue venye tutasikizana. Unajua bibi, hawa watoto ni wetu. Na mimi nikiongea lazima niseme tuko karibu sisi kuaga. Nitwarie ma. Mimi wewe uko na miaka 90, si ndio? Mimi niko 120, si ndio?
Ndio hiyo.
Tuko karibu kuaga, si ndio? Lakini Mungu tuongezee ingine 70. Sasa mimi naomba hivi familia zishikane, na ndio maana pastor umekuja, watoto washikanishwe, tukue kitu kimoja. Na wewe tukikuwa kitu kimoja, umenisikia? Shamba yangu, my own land, umesikia?
You can talk, Malisa.
Ukuwe unaniomba ruhusa. Sasa umerukia kwa fence ukikuja. Hiyo nikoja nginya gĩtĩo.
Okay, can I talk bwana mkubwa?
Huo unapita kwa gate.
Mzee,
Can I talk bwana mkubwa?
Sasa mimi nikimaliza ningetaka kusema hivi, na huku hamkuli. Umesikia? Nikucheka unacheka.
Okay, upande wangu bwana mkubwa mimi nasema namna hii.
Ah!
Yes, I want to talk. You have finished yours. You can sit down.
kocha kwanza.
Okay.
Mzee keti.
Nimemaliza. Na haya machache nimemaliza.
Mama wa hii nyumba amke aongee.
Sit down and talk. Amuka uongee.
Sasa iko hivi. Sasa wewe mzee inakuwaga wewe ni adui. Adui ya hii familia.
Nyinyi ndo maadui wangu.
Wewe nyamaza, ongee.
Wewe nyamaza.
Okay.
Funga dada.
Wewe ilikuwa ni ile adui kubwa. Kijana akaweka mimba msichana ya huku. Kijana ya huku akaweka mimba msichana ya huko. Sasa mnataka tufanye nini? Si tupendane tu mara moja, watoto wakae na amani. Hii mambo ya kelele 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 kila saa kelele kelele.
Umeongea kweli mama.
Eh? Mshiki tupendaneni tafadhali.
Umeongea.
Na wewe usirudi kupita kwa fence, pita kwa gate. Eh?
That's the issue.
Tuheshimiane na msichana yetu akikuja huko asitoroke venye bibi alitoroka. Shikeni yeye mkono.
Okay.
Na hata wewe ukikuja nashika yeye mkono.
Thank you.
Juu hata wewe ningependa familia yako inone. Unaona yangu venye imenona? Inone tukisi. Utakuwa unakuja kukula kwangu.
Oh, okay. Can I talk bwana mkubwa? Nipe ruhusa. I'm pressed.
Kulingana na maoni ambayo tumesikia katika kati ya familia ya Mzee Ndegenye, wameongea mambo ya kufurahisha sana, kwa sababu mama mwenyewe kama mama wa nyumba amesema ya kwamba Mzee Ndegenye pamoja na Mzee Omoro familia yao itakuwa pamoja. Lakini ningeweza kutoa hii fursa ya kwamba Mzee Omoro uamke na wewe kama mzee uongee, tusikie yale ambayo yatatoka kwa kinywa chako.
Yes. And because I'm a man of wisdom.
Ongea Kiswahili.
Okay.
Ongea Kiswahili mzee tusikize.
Huyu ajuangi Kiingereza.
Okay. Kwa sababu mi ni mtu mwenye tajriba ya hali ya juu, nitaweza kuzungumza nikiwa nimeketi, sijui kama mtaniruhusu.
Hapana.
Yes.
Ukiwa katikati ya familia ambayo inaongea mambo ya kesi, na hii ni mzee wa nyumba kumi, lazima umpatie heshima.
Okay. Yes. You know I'm very tall, maneno yangu inaweza wapita. Yes. Upande wangu nimesikia, yani ni tetesi, mambo inasemekana kwamba my son has impregnated the daughter of Mzee Ndegenye.
Inserted circumference in my girlfriend's womb.
Yes, you know wewe au kusoma wakati sisi wengine tulikuwa tunaenda shule, we kazi yako ilikuwa ni kusunguka kwa mashamba ya watu ya kuokota mahindi, si ndio? So, okay. Sasa utaniacha nizungumze. Bwana mkubwa na mchungaji, ninawaheshimu sana na ndio maana niko hapa. Mtoto wa Ndegenye alifuga mpaka akakuja akadanganya mtoto wangu kwa sababu aliona eti mke wangu aliondoka. Tulipisana kidogo kidogo mambo ya kiboma. So unajua wanawake wa siku hizi.
Tena wajua.
Sasa na kijana Ndegenye akachukua advantage, akakuja kwangu akamtia msichana wangu mimba. Unaona?
Naona.
And because my children are very supportive, yani wamesikamana kimoja. Ndugu yake ambaye sasa ni kijana yangu mwenye ameenda shule akachukua hasira akasema lazima revenge vizuri.
The picture of her mother.
So mimi nitataka kijana mzee na mama.
Usiniite mzee, mimi ni kijana, nimezeeka nikikulimia.
Yes. Ngoja ngoja kwanza niongee mzee. Si ulimaliza kuongea? Uliongea yako kamaliza. So it is me in charge of talking.
Hakuna kijana.
Sasa mzee, ila siku nitapata msichana yangu ameguswa hata nyoya moja ya jicho limeanguka. Mzee, nitakuja kwako na nitawasa samba mzima.
Hakuna mtu amekukataza.
Ninazungumza. Ile siku nitapata mosquito, unajua umbu, imegusa uso ya mtoto wangu hata kidogo, mtalipia hiyo damu. Unasikia mzee?
Tutajaribu kuongeleza mosquito asikuguze.
And because of that, according to my son, yes, alifanya mistake. Lakini mzee, unajua wakati tulikuwa vijana, sisi tulikuwa tunafundishwa na wazazi wetu. Watoto wa siku hizi wanafundishwa na internet. Unaona? Sasa mtoto anaenda ana browse anaona, na kijana wangu because anataka kukuwa engineer kama mimi, sasa ni mtu mjuaji wa hiyo. Sasa msichana Ndegenye ajekomaa akili.
Ni dawa nataka ziteremke.
Sasa wakati aliona mtoto wangu akimdanganyia mambo ya digital digital, sasa akakubali kupewa mimba. Lakini msee, sasa nyinyi mtaamua vile mtaamua, na mimi pia kwa sababu nimeona because of the future of this young generation, itabidi tuangalie vile tutatatua hiyo maneno. Na mi nikiendelea kuongea hasira yangu inachemuka na sitaki kufanya makosa mbele ya wachungaji. Kwa hivyo ni hayo tu, na Mungu awasaidie.
Wewe niruhusu tu niruke ndio dawa ziteremke.
Mzee, kaa kwanza.
Dawa zimeteremka.
Kulingana na ile maoni ambao tumesikia, nafikiri watoto wako hapa. Mzee Omoro amesema mtoto wake alienda ng'ambo.
Yes.
Najua hii ni familia ya Omoro, ni familia ambayo imejiweza kidogo.
Very educative.
Mzee Ndegenye, na wewe unajua familia yako vile inakaa.
Educativeness yangu imeeducate sana.
Sasa ningeweza kutatua hii maneno ya kwamba familia ya Mzee Ndegenye pamoja na familia ya Mzee Omoro sasa mmekuwa kitu kimoja, na mzee ongea.
Over our dead body. Sisi tukua kitu kimoja.
Hiyo kitu amesema bwana mkubwa ni juzi tukigombana nilisema
Sikubali, sikubali. Sikubali.
Utatoa kitu.
Mzee usikubali juu.
Mimi hata nimekuwa
Akikosa kukubali utaoa msichana yenu.
Nimekubali.
Utaoa dada yako.
Kubali, kubali.
Mzee, hakuna mahali utapeleka msichana wako.
Eh.
Kama wameelewana na kijana ya Mzee Omoro, achana na hao.
Na isikuwa umepewa kitu na ule unajua umesema kwa Farekese anaweza kupea pesa.
Kidogo.
Hapana. Sisi kama serikali tuko na ile sheria ambao tunatumika.
Hujapewa kitu. Serikali na kiatu imelalu pole.
Huyo mzee anakuanga na madharau, lakini wacha tumalize.
you see, very abusive family. They don't have respect.
Na usitusiane.
Ile kitu ambacho ningeweza
Yes.
Hata sisi ni education hiyo.
kuzungumza ningesema ya kwamba
Can we finish this case because my time is running?
Mzee Ndegenye, wewe kama mzee umekubali msichana wako aolewe na kijana ya Mzee Omoro?
Eh. Mimi kama kijana hapo kwa mzee toa. Mimi kama kijana nishakubali. I have refused. Nimekubali you aolewe. I have refused.
fanya vizuri sana.
Haya, wewe kama mama wa Mzee Ndegenye umekubali kijana ya Mzee Omoro aoe msichana yako?
Umekubali.
But I have refused.
Aoe kabisa.
She has refused to. Tumekubali. Yeah.
Sasa nafikiri mambo iko sawa.
Vizuri sana naye.
Narudi kwa mzee Omoro. Mzee Omoro, umekubali kijana yako achukue msichana ya mzee Ndegenye?
Yes. According to me, bwana mkubwa.
Tumia Kiswahili hatuelewi.
Okay. Kulingana na kwangu, unajua hawa watu watakubali kwa sababu kwangu ninajua, so wanaona nimefuga tubata, tukondoo kidogo kidogo hapo. So
Umeulizwa kama umekubali, acha kuweka mambo yako.
Nimeuliza swali, umekubali?
yes, it is me talking. Yes, it is me talking. Huenda ingawaje watakuwa mzigo kwangu, lakini nimekubali. Nimeongeza mzigo kwa boma yangu.
Wacha nirudi kwa huyu mtoto sasa. Wewe kama msichana wa mzee Omoro, umekubali hiyo kijana ya mzee Omoro?
She has refused.
Naam, nimekubali.
She has refused.
Simpige makofi. Sasa kulingana na ile kikao ambacho tumekuwa nacho, naona kama imefika mwisho. Ningependa kuongea na pasta ambaye amefika hapa siku ya leo ili aweze kutuwekea maombi, atuombee ili hii familia iendelee na iendelee na iendelee.
Lakini bwana mkubwa, I have a question.
Na usiguzie chakula mahali mtu
I
Hata mimi niko na question.
hakuna.
have a question because you came with the pastor.
Yes. Ongea Kiswahili.
Okay, na mchungaji ni mtu ambaye anaweza akabadilisha mioyo za watenda dhambi kama hawa.
Okay, Kiswahili.
Sasa siwacha mchungaji azungumze kitu jamani.
Uko na spana unitoa hii.
Yes. Yes, I feel like
Pastor, unaweza
Sasa si umeuliza huyu msichana? Huyu msichana umeuliza yeye kama atakuja kwa hii familia. Umeuliza tu peke yake huyu.
Amekubali.
Kwanza huyu
Amekubali.
you, my daughter is very, you know,
Amekubali huyu msichana, amekubali.
Wacha akuje.
Hata sasa arudi.
Hata wangu ni very beautiful.
na msichana yangu mnamchunga sana.
No mũrĩrĩa nyihia gũkũ gũtikoragwo irio.
Wangu kwanza unachunga yeye kabisa. Unaona venye anakaa hiyo ngozi?
Okay.
Rangi ya pesa.
Can we welcome someone?
Eh.
Pesa ziko mtu anakula.
Mzee utaongea Kiswahili wewe.
Jaribu tu kung'ara hivi.
Kana tuwele kama wapasta.
Pastor, ningependa uweze kuzungumzia na wewe mambo machache ili tuweze kumaliza hii mkutano, ndio utuletee na maombi.
Na usituambie tuhothe tutire mbia.
Sawa sawa, asante.
Mm.
Asante sana bwana, asante sana mzee wa kijiji na mzee Ndegenye na mzee Omoro.
Labda ule ahodhe.
Yes.
Nimesikiza hiyo matatizo yenu ya kifamilia na neno la Bwana linasema you love your neighbor as you love yourself.
I love her. Ate?
You love your neighbor as you love yourself. Sasa hili familia nataka,
Na Kiswahili ni kusema upende miba kama unavyopenda miba ya neighbor ama unasema nini?
hapana, si hivyo. Ujipende na upende your neighbor,
Jirani yako.
Nimejipenda.
Yako.
Ni tu kwa neighbor hapo ndipo nitambe.
jirani yako.
Mimi nimejipenda.
Ujipenda.
Neighbor ako wapi? Nimekupenda.
Sasa nataka hili familia liwe limeshikana kitu kimoja, ili Mungu akikuja hili familia
You blasphemous.
Atakuja lini?
kwa sasa ako nasi, kwa sasa ako nasi, na ufai kumruka Mungu.
Oh.
Kitu huwezi kumruka Mungu.
Hata hawezi rukika. Ni
Kitu ile unaweza taka kufanya ni usimame na Mungu, chochote unataka pea Mungu
Yes, tell them.
Yeah.
Tell them.
mpaka hiyo mimba kitu ishatendeka, huwezi rudia hiyo makosa.
Tutampelekea wapi? Ipewe Mungu.
Pea Mungu,
Peleka.
Kwa Mungu,
ukimpea
Wala.
napeleke kwa Mungu.
ashia Mungu. Sasa hii familia iwe kitu moja, saa iwe kitu moja, na muwe creative kwa Mungu, na muwe mkienda kanisa. Hata mnaweza kuhudhuria kanisa yenye huwa na hubiri.
Tutakuwa tunakuja wakati wa kutoa ihodhero tunatoka alafu tunaingia mkimaliza. Ndio ni mbeca muno kanitha yurite ciathira.
Hapana, unakuja asubuhi, tunaanza na wewe, tunaweza kuombea.
Yaani
Sasa nataka ili tuweze kuomba, muwe tumeshikana mikono ili damu ya Mungu iwe nasi.
Oi, hapa tunaweza shikana. Aha.
Tusimameni,
Niko hii ni wa familia yangu. Ya?
tunaweza simama ili tuombe.
Okay.
Alafu tukimaliza tuibe fililida.
Hapana, kwa neno la Mungu hakuna hiyo.
Ndio? Oh. Ukitoka tutaiba.
Mm.
Sasa nataka tuweze kushikana mikono,
Kelele guoko.
tuweze kuomba ili familia iendelee.
Kwani uko na mikono gumu aje?
Tuweze kufunga macho.
Yes, you can close your eyes.
Ah, close.
Close your eyes. Baba nĩ twoka mbere yaku tondũ tũngĩũka thutha waku Mwathani ndũngĩtuona Mwathani. Mwathani nĩ twakũgatha no tũtinakũgatha ta thĩgĩngĩ Mwathani.
Wewe acha kutusi Mungu.
Mwathani nĩ twakũgatha no tũtinakũgatha ta thĩgĩngĩ Mwathani.
Korwo wĩ hamwe na bamĩrĩ ĩno Mwathani. Mwathani magĩka maũndũ marĩa magwĩka Mwathani, angĩkorwo mũcukani aingĩrĩire mwanya-inĩ Mwathani, onawe Mwathani ũingagĩrĩra mũrango-inĩ Mwathani.
Yes. Oh, yes.
Tondũ we Mwathani nĩwe wĩyonanithagia Mwathani kwĩ bamĩrĩ ĩno Mwathani.
Thank you, thank you.
Wĩyumĩrithanie bamĩrĩ ĩno Mwathani. Bamĩrĩ ĩno Mwathani nĩ ya kwĩhokeka Mwathani. Reke kĩrĩa marĩkũhoyaga Mwathani ũkamahe.
Yes.
Be with us Jehova.
Thank you, thank you. Yes.
Kuwa nasi Baba katika hili familia Baba. Unapokuwa nasi Baba, kuwa nasi siku zote Baba. Tuomba hayo machache na kuamini.
Yes.
Tuseme amina.
Amen.
Sema amina.
Na hiyo maombi ni strong. Nimetoka aje huko? Tumesikizana bwana Omolo, si ndio?
Roho Mtakatifu.
Ah,
Familia isikizane.
Sasa mnaweza salimiana sasa.
ngoja nikusalimie vizuri.
Si ndio?
Yes.
Sasa tusikizane, tukue pamoja mahali tujue venye tutaleta.
Na mzee, ya, na mzee tuheshimiane pia.
Ah.
Barabarani mambo ya kuniita ma nickname hizo za kitambo hizo.
Salimiana
Ah, ah.
Yes, I don't want those nicknames.
Sasa pastor, ni
Yes.
na sadaka, kuna sadaka.
vizuri tuna ni kadogo, usionyeshe ati kila mtu.
Uvai kama
Yes.
Hiyo ni 70 bob.
sadaka.
So bwana mkubwa, can you disperse?
Hautakula sana. Sa, yes, we can disperse.
Sadaka.
So si mmefurahia? Si tumekuwa kimoja.
Yeah.
Pigieni pastor wetu makofi. Alafu tu.
Sasa kwani mimi unisalimii?
Ah.
Ah, yes.
Na msichana anakuja kwa boma yangu.
Eh,
So, and you must behave and be
sasa
Be together.
Msichana ako hapa.
nataka tuipe kawimbo kamoja kenye pastor utafurahia, si ndio? Pigeni makofi.
Asio fidirida.
Hapana, nyamaza. Twende. Ah, mũrathime amũteithie. Mũrathime Ngai amũteithie. Tomania birita, tomania birita.
That the song.